Audio Jungle. Audio Jungle.
AAFP. Chama cha wakulima, chama cha wakulima, kimepamba moto. Ulinzi, usalama, amani imarike. Chama cha wakulima.
Hamna chama kingine chochote chenye wakala.
Hawajaja, ni hiari yao.
Hawajaja. Ndo hawapo. Ni yake.
Kuja ni hiari yao.
Basi sawa sawa. Uwezo hatuna kwani yeye nafikiri mama. Uwezo tungependa kila kitu tuweke wakala. Tunawalipa nini? Lakini hebu niulize swali moja. Kwa mfano sasa mtu anakuja kujiandikisha. Unajuaje kama huyu ni kweli kwenye anatoka eneo hili?
Swali zuri. Unaponiona mimi kwanza Alwata.
Alwatani.
Alafu mimi mjumbe wa shina. Na hapa nimekutana katikati
Ya wa mtaa huu.
Kishakuona sikuelewi, lazima nitakudorosa. Nitakudodosa. Yaani nitakujua.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri kwamba mwandishi wewe ni msaada wake mkubwa. Kwamba huyu sio au na wasiwasi wa maneno haya.
Yaani
Lakini mimi pia naishi maeneo haya.
Sawa sawa.
Mwalimu shule ya msingi Kitonga naishi.
Kwa hiyo na wewe unafahamu kidogo. Kwa hiyo kifupi hakuna changamoto hiyo.
Pia wao wanakuja watu wanauliza, maana tunakaaga hapo ni njiani.
Ndio tulikuanzia sisi, hata sisi tumeanzia kule. Wakasema tukaona bango.
Kuja pia tunaweza ambia hamna unaishi wapi? Ah, wewe nenda pale unakoishi, wanakuja wanauliza. Tunajiandikishia hapa tunawaelekeza.
Lakini angalau inaleta moto kwa kiasi. Ni swala la hamasa. Sisi Gongola sasa ni kituo cha pili, kituo cha pili. Gongola Bigwa. Ah, kwa hiyo kumbe hiki ni Ngomole cha Kitonga. Ah, hiki kinaishia pale katikati pale. Pale kwenye shamba langu mimi ndio mpaka. Mimi ndio niko mpakani. Wa Bigwa na Kitonga.
Hivi leo tangia asubuhi mheshimiwa, kwa kumbukumbu zako washafika watu wangapi kwanza?
Tupata angalau watatu wanne. Hao sisi ndio waliokuja. Kwa sababu kazi yako kuandika tu wewe.
Mimi sina kazi nyingine. Mimi hamasa sio jukumu langu,
Wewe sio jukumu lako.
Hiyo sio jukumu lako.
hamasa ni watu wengine waliokuwa nje ya hapa, mimi napokea atakayekuja ofisini nasema.
Basi.
Basi mimi nawasubiri wateja wangu waje. Ili ni
Hapa uko peke yako. Hamna wakala wa chama chochote? Wakala wa chama chochote?
Hapa tuna shida, sisi tuko vizuri. Odi nyumba hii. Jamani, nyumba hii odi. Asante. Ah, kaa. Kaa. Mtoshi, mimi nakaa. Mimi hapa pana mtoshi sana. Niko nyumbani. Nyumbani mambo hayo mengi. Kidogo. Na shida kidogo naona mwaka huu. Yaliyopo kama mwitikio kama unaonekana kuwa mdogo. Maeneo mengi. Kama napata taarifa kutoka sehemu nyingi nyingi. Na tunaona hata vyombo vya habari kwa mfano juzi na jana na mpaka kuamkia leo bado vinaripoti hivyo kwamba kuna hali fulani ya uzorotaji katika zoezi la uandikishaji. Sasa nikasema na mimi nisije nashabikia watu wenzangu na wazungumzia Mbeya na wazungumzia sijui wapi wapi, alafu nyumbani kwangu huko kupo kimya kabisa. Kweli.
Wananchi mwitikio yani.
Kwa sana. Kwa hata hapo kidogo mpaka sasa.
Mawakala wewe huna wakala wa chama kingine, chama chochote zaidi, uko peke yako, hamna wakala wote wa chama.
Sisi kwetu demokrasia ipo juu. Vyama vyote tumekubaliana hapa demokrasia sisi iko juu, kwa hiyo tunawaamini waandikishaji, tuna shida. Du.
Hata mazingira pia naona sio.
Chagua AFP kwa maendeleo yako wewe na jamii yote kwa ujumla.
Ndio kituo cha kujiandikia.
ndio kituo cha kujiandikishia wapiga kura. Mazingira kama haya, mvua saa hizi zinanyesha, hakukaliki ndani wala nje hakukaliki. Sasa inahitajika mwandikishaji akajifiche kwa jirani, na hata wananchi wanaotokea kuja kujiandikisha wajui wajiandikishe wapi.
Unaona sasa Kwa hiyo kikiwa kifupi unahamia kwenye mtu upande huko. Kikihamia kule unahamia huko.
Nyesha mvua, unakimbia kwa jirani kwenda kujificha, hakuna mtu anayejua kama wewe upo. Kama pale tumefika tumekuta viti viko peke yake.
Ili umwambie waziri kama hiyo posho iliyotengwa iongezwe zaidi.
Wanafanya kazi katika mazingira magumu. Wanafanya kazi katika mazingira magumu sana, mazingira magumu sana.
Huwezi kuwa na kiwanda pasipo shamba. Vitu vyote vinatokea shambani, vitu vyote vinatokea shambani. Ndiyo maana sera yetu ni shamba, utajiri wote uko shamba. Ndiyo maana sera yetu ni shamba, utajiri wote
Jamani, hodi nyumba hii. Kiongozi. Kwema. Habari yako? Sawa. Moja baada ya nyingine. Sasa ile sisi ilikuwa inatusaidia kukaunta kama hivyo unavyosema. Tungekuja kwenye, tungeenda kwenye ile pale. Ile ingeonyesha kwamba ni kitongoji gani ambacho kimepakana kitongoji gani kwenye mpaka. Yaani ukisema mfano, ukisema kata ya Kiparang'anda ina vijiji vingapi? Vijiji fulani. Sasa tunakwenda ile vijiji tunaangalia sasa kijiji kwa mfano hiki hapa kimepakana na Kitoka, sio?
Ilala, Temeke, Kinondoni, Kigamboni, Ubungo, inawezekana mikoa yote ya Tanzania. Lazima AAAFP.
Asante sana. Mimi nilikuwa kwenye ziara maalumu ya kutembelea vituo vya kujiandikishia kupiga kura, na nimeona nifanye ziara hii maalum ili kuona namna wanavyoshare waandikishaji katika vile vituo. Na huu ni utamaduni wa kawaida kwa sababu sisi vyama vyetu vina changamoto ya kuweka mawakala katika maeneo mengi ya vituo. Kwa hiyo ni jukumu langu na ni utaratibu wangu wa kawaida ya miaka yote, huwa natenga muda wakati wa uandikishaji, wanapita kwenye vituo mbalimbali vile ambavyo nitakuwa na uwezo navyo kwa ajili ya kuangalia zoezi la uandikishaji. Nilifanya hivyo kwa siku ya leo, nilitenga siku nzima leo kutembelea katika wilaya hii ya Mkuranga. Nashukuru mpaka saa hizi hapa saa 11 hii inamaliza, zaidi ya vituo 34 nimeweza kuvipitia, kuona na kuzungumza na wasimamizi waandikishaji katika hivyo vituo. Tumezungumza. Kwa kweli changamoto ni nyingi sana katika uandikishaji huu, kubwa sana hasa kwa wilaya hii ya Mkuranga. Nimeshuhudia vituo vingi vikiwa chini ya mikorosho na miembe, vituo vingi sana, watu wakiwa waandikishaji wamekaa katika maeneo ambayo tutafanikiwa au tunafanikiwa kama hali ya hewa itakuwa kama hivi ilivyo, kwa maana ya hali ya jua, lakini ikitokea neema ya mvua, kuna maeneo mengi ya vituo ambavyo vimetengwa kufanyia kazi ya uandikishaji tutakwama, kwa sababu kama mwandikishaji yuko chini ya mwembe au mkorosho, wakati wa jua atajificha jua, lakini sasa ikinyesha mvua lazima atafute hifadhi nyingine ya kuweza kujihifadhi ili kupisha hiyo mvua, na kama hiyo mvua itachukua masaa mfano 5, 6, 7, kwa hiyo huo muda wote maana yake hilo zoezi haitafanyika. Sasa hatujajua kama utaratibu utakuwaje hasa kwa kipindi hiki cha uandikishaji. Sasa zoezi likishaisha, vituo vile vya kupigia kura yatakuwa maeneo gani? Kwa hiyo mimi nafikiri nitumie nafasi hii kutoa maoni yangu kwa vyombo vinavyohusika, yani kwa maana ya wasimamizi wa uchaguzi wanaohusika na mambo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba waangalie sana hasa maeneo ya vijijini, vituo vya kupigia kura, wa utafute utaratibu wa kuweka vitendea kazi ambavyo vitaweza kudhibiti mazingira ya mvua ikitokea. Vinginevyo kuna hatari kubwa sana ya maeneo mengi kuharibika katika uchaguzi huo. Lakini changamoto ya watu hafifu, watu wachache wanaojitokeza kwenye kupiga kura, hilo nimeliona katika vituo vingi, idadi ya wapiga kura ni ndogo sana sana. Lakini kuna maeneo mengine waandikishaji wanalalamika mpaka hata uwezo wa kupata maji ya kunywa au chakula ngumu, japokuwa mtu ana pesa mfukoni. Yaani maana yake kituo kipo sehemu ya fanya nusu, yani shamba pori. Yaani vituo vimewekwa kwenye mashamba pori. Sasa vituo vya uchaguzi kwa kwenye mashamba pori inaleta shida sana, na ndio haya niliyosema kwamba vituo vingi viko kwenye miembe na mikorosho. Lakini kwa ujumla zoezi limeenda vizuri kwa maana ya watu wanaendelea kujitokeza kwa idadi hiyo ndogo. Ile spidi ya hamasa ya watu kwenda kujitokeza kwa wingi imekuwa ndogo, na hii imetokana na uhafifu wa matumizi ya teknolojia katika kuhamasisha watu. Tulishauri mara nyingi sana kwamba zile social media katika maeneo ya halmashauri na miji midogo, sehemu za wilaya zingetumika sana kuhamasisha watu, kwa sababu sasa hivi nchi nzima na hivi vyombo vya kijamii, mitandao ya kijamii, redio zile za loko zile na nini, hizo zingeendelea kutumika, serikali ingetumia nguvu kubwa sana kuhamasisha, kwa sababu wahamasishaji wakubwa wa masuala ya uchaguzi ni vyama vya siasa. Vyama vya siasa vya Tanzania vingi vimekwama kwa sababu uwezo wa kwenda kufanya hiyo hamasa ulikuwa mdogo. Leo tarehe 18 zimebaki siku mbili, hakuna chama cha siasa ambacho kimeweza kufanya uhamasishaji kwa kiwango cha 100% zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana utakuta hata mawakala, mfano vyama vingi vimeshindwa kuweka mawakala katika sehemu ya kupiga kura. Sawa, kanuni hailazimishi kwamba lazima wakala awepo au kwamba kama wakala hayupo basi labda uchaguzi hauko sawa sawa, lakini uchaguzi ni gharama, demokrasia ni gharama. Watu wetu hao wanapoona kwenye kituo cha kujiandikishia yuko wakala mmoja wa CCM tu, inakuwa rahisi kutengeneza propaganda kwamba ni yale yale tu, ni uchaguzi wa chama kimoja. Kwa hiyo wakati mwingine hata kujitokeza inatokana na hiyo, watu wamekata tamaa, wanaona kwamba tutaenda kujiandikisha, lakini siku tutaenda kupiga kura matokeo yatakuwa yale yale. Si unaona kwenye vituo kwenyewe ni uandikishaji na CCM tu, unaona uchaguzi yani hivyo. Sasa changamoto ni nyingi sana, lakini kimsingi mimi nimetumia tu nafasi hii kuona katika hizi siku mbili zilizobaki maeneo ya vituo ambavyo vimetengwa kuandikishia wapiga kura. Kimsingi vituo hivi vina changamoto kubwa, na changamoto hizi lazima serikali iangalie uwezekano wa kufanya marekebisho ya haraka kusudi itapopanga vituo vya kupigia kura waangalie changamoto ya kuweka vituo kwenye miembe na mikorosho, itakuja kutugharimu sana ikitokea mvua ya ghafla wakati wa uchaguzi. Asante sana.
Naam, zikiwa zimebakia siku mbili kuelekea kuhitimisha zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu 2024. Leo tupo katika wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Tulikuwa katika msafara na kiongozi wa chama cha AAFP ambaye ni katibu mkuu ndugu Rashidi Rai. Tumetembelea baadhi ya vituo kwa ajili ya kuangalia namna maendeleo yalivyo kwa mwitikio wa watu kwenye kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha. Ukweli changamoto ni nyingi kama the way ulivyoziona. Kuna baadhi ya maeneo wanaandikisha chini ya miti, baadhi ya maeneo ni nje kabisa, kwamba ikitokea hata changamoto ya mvua inawalazimu wao kuhama kwenda katika maeneo mengine. Lakini pia baadhi ya maeneo mengine ni mafichoni kabisa, kiasi kwamba hata mtu kuona na kwenda kujiandikisha inakuwa ni ngumu. Kuna baadhi ya maeneo tumefika, tumekuta kuanzia asubuhi mpaka inafika mchana ni watu watano tu wamejiandikisha. Kwa hiyo siku zilizobakia ni mbili. Kama bado hujajiandikisha, basi ni vyema ukajitokeza kwa ajili ya kupata haki yako ya msingi ili uweze kumchagua kiongozi ambaye unampenda. Mimi naitwa Abutwalib Mustafa na hii ni Mamboleo TV. Asante.